Nilikuwa asubuhi natokea nyumbani, niko naenda shamba ambao ni huku treni iliposimamia. Nimefika maeneo ya hapo mbele kidogo tu ndo nikaona treni natokea huku na hao waliofariki marehemu hao wawili wakiwa wanatokea huku wakiwa wametoka kupeleka wanafunzi. Ile kufika hapo wanataka sasa waiwai treni, wakafika kabamiza mbele, wakarudi wao nyuma. Mimi nilikuwa ni upande wa huku mbele, wenyewe kwa upande wa huku. Kwa hiyo kufika ndo kabamiza, afu akaruka, mwingine akarukia kwenye hicho chuma hapo, hicho chuma hapo, akarudi tena huku barabarani, mwingine ndo akaangukia kwenye hicho kidude huko na ubongo kamwagika hapo hapo, ndo na polisi wakafika.
Nafikiri ni mwendokasi wa bodaboda ambao walikuwa nao, kwa sababu inavyosemekana ni boda walikuwa wanakimbia, wanakimbizana, walikuwa watatu, mmoja akawa yeye ameshapita, hao wawili wakawa wamejigonga kwenye kichwa cha treni, kujigonga ndo wakawa wamepoteza maisha hapo hapo.
Kwa sababu katika kila makutano ya barabara ya reli na barabara huwa kuna vile vibao vya crossway. Mara nyingi watu huwa wanavivuka, wanakuwa mbele ya vile vibao badala ya kuwa nyuma ya vile vibao. Lazima unapofika eneo la reli uangalie kwanza, kwa sababu vile vile huwa kuna kama treni inakuja lazima utasikia mungurumo, lakini watu wengine huwa hawachukui tahadhari hiyo, kama kilichowakuta hawa ndugu zetu leo. Wamekuja tu kasi na treni ilipiga honi, lakini kwa bahati mbaya ndo kimewakuta hicho. Cha kuwasihi tu wananchi wenzangu wawe makini katika makutano ya barabara na reli.